Well, ni miaka sasa imepita tangu Wema Sepetu abadilishe mwili wake ama afanye surgery ya kupunguza mwili wake na kuwa kama ambavyo yuko sasa hivi, lakini huwezi amini hakuna mtu ambaye ameuzoea mwili wa Wema Sepetu wa sasa hivi. Unajua kitu kikikaa muda mrefu bana, basi unazoea, na hali ya mazoea huwa inakuja endapo kitu utakiona mara kwa mara na ukizoea, hata ukikiona inakuwa ni cha kawaida sana. Lakini mwili wa Wema Sepetu bana umekuwa hauzoeleki mbele ya macho ya mashabiki wengi sana. Kila kukicha Wema Sepetu watu wanamhoji, wanamjaji kuhusiana na mwili wake. And of course tumepata kumuona akiwa kwenye mavazi tofauti tofauti like suruali na kadhalika, lakini kwenye gauni ambayo inambana hajawahi kuonekana Wema Sepetu kwamba je, kashepu kake hako kana kaaje kaaje. Sasa bana, kupitia Insta story yake siku ya jana kuna video ambayo aliposti akiwa anacheza ule wimbo wa Savage wa Somebody Son, wimbo ambao Wema Sepetu anaukubali sana. Unafahamu kuna siku aliuplay pia huo wimbo ama alirekodi ka clip fulani ka huo wimbo, then akasema yani amini kwamba ipo siku mtoto wa mtu atakuja kunipenda sijui na nini na nini, mawifi, mashemeji na kadhalika. Kwa akawa anaongea vitu kama hivyo, na huo wimbo kupitia Insta story yake ameucheza. Sasa ameonekana na ndani ya kagauni fulani hivi, bila shaka ni kabigi. Sasa ni aina ya nguo ambayo inamchora mtu the way alivyo, yani kama hips unaiona, kama tumbo unaliona, kama hivyo. Sasa Wema Sepetu bana, katika shape yake, yani maeneo ya hips hapa ameonekana kama ana mashimo mashimo. Ndio hapo sasa watu wameanza kumjadili na kumwambia Wema Sepetu, wewe kumbe ndivyo ulivyo, ukivaga visuruali vile tunakuona unaonekana vizuri, kumbe ukivaga nguo hizi unakuwa hivi. Kwa sababu wengine wanakuambia kwamba shepu yake haieleweki, wengine wanamwambia yale mananilia kule nyuma, macha kule nyuma, yani yameshuka magotini, wengine wanamwambia hips ziko chini. Yani kila mmoja yuko na lake katika Wema Sepetu. Mpaka wengine wanasema jamani, mbona hiyo ni hali ya kawaida na wanawake wengi wanazo hizo hip dips. Sasa kumuona tu Wema Sepetu ndio umekuwa mjadala, au kwa kuwa ni star, kwa kuwa ni Wema Sepetu, wewe unaye comment hapo haujioni hips zako zimekaaje, au ndio kumsema msema tu maadamu Wema Sepetu? Sasa ni posti ambazo ama ni miongoni mwa story ambayo ime make headline na watu wameizungumza sana huko mtandaoni, nami nikaona basi nikusogezee tuweze kujuzana mawili matatu kupitia hili, then na wewe uniambie kwamba kwa namna ambavyo anaonekana Wema Sepetu kweli ile surgery ilikosewa kwamba aende tena Uturuki kusawazishwa hakae vizuri, ama hivyo hivyo alivyo anapendeza. Of course mwili wake ni mzuri, kama wembamba wake ni mzuri, sema tu hizo hips hapo ama maeneo hayo hapo ndo watu wengi sana wamekuwa wakiyajadili, yani ni kama vile hawaelewi elewi. Sasa sijui itakuwaje, japokuwa wengi sana walikuwa mara tu baada ya Wema Sepetu kufanya hiyo surgery na kubadilisha mwili wake hivyo, wengi walikuwa wanasema bana, Wema Sepetu umekosewa, yani mtu aliyekufanyia wewe amekukosea, usingetakiwa kuwa hivyo. Lakini yeye mwenyewe alituambia kwamba hiyo ndio target yake, yani kg hizo hapo 59, 50 na ngapi, yani hataki kufika 65, yani alisema kabisa hataki. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo anapenda yeye. Sasa kama mwenyewe amependa, wewe ni nani mpaka upinge? Ngoja nikupitishe kwenye comment baadhi ya watu ambao wame repost hizi kupitia page kadha wa kadha huko Instagram, na watu wengi sana wamekuwa wakicomment na kusema hips mbona zipo magotini. Mwingine anamwambia kuna hips moja linadondoka muda wowote, wengine wanamwambia serikali hivi serikali inaona Wema anaisha hivi alafu ipo kimya haizungumzi chochote. Jamani, serikali inasimamia watu anyway. Huyu hapa alicomment akasema kuna mtu hapa anasema eti trako refu sana. Huyu hapa anasema mimi naona hips zinadondoka chini, yani namna zilivyokaa, yani hazijakaa sehemu hii ya hips hapa zimeshuka kidogo, ila kwa huku juu kupo kama na dips, yani hip wanaita hip dips, yani kuna kama mashimo fulani hivi, yani haipo ile usawa. Unajua kuna wengine inakaaga hivi, eti hapa nachora kama unaniona hivi, yani ila ndo hivyo, yani something, yani ni maumbile ya watu. All I know ni kwamba ni maumbile, kila mmoja ameumbwa kwa Staili yake yeye, unaona, kwa wiring yake mwenyewe na Mwenyezi Mungu namna alivyopenda kumweka. Kwa kuna wengine wanakuwa kama hivyo Wema Sepetu, wengine anakuwa tu kawaida, wengine hawana kabisa. Unajua unaweza ukawa na hips alafu hauna trako, na unaweza ukawa na tra alafu hauna hips. Kwa hiyo yote huwa yanatokea, na unaweza ukawa na hips za chini pia kama ambavyo Wema Sepetu ameonekana, lakini wengine ndio hivyo wamehoji na kumwambia mbona zinadondoka hizo. Huyu hapa anasema kuna hips moja inadondoka muda wowote. Huyu hapa anasema serikali inaona Wema anaisha hivi afu ipo kimya haizungumzi chochote. Yeye anasema hips za chini za magoti zinarudi upya. Mwingine hapa akaja akakomment akasema mbona paja limevimba kwa nyuma. Jamani. Huyu hapa anasema kwamba kwa kawaida hips inatakiwa iishie wapi? Alikuwa anajaribu kuuliza hapa. Huyu hapa anasema hips za chini ya magoti zinarudi upya. Mwingine alicomment hapa akasema naona hips kazipiga mlegezo jamani. Huyu hapa anasema sijui hip lake lina problem gani tu, halijawahi kukaa sawa, kama limetumbukia fulani hivi. Anyways, mambo ya kuchonga chonga mwili unakuwa kama tangawizi mwishowe. Huyu hapa anasema kuna comment mwanadamu kasema hivi eti hips moja itadondoka muda si mrefu. Da, watu wana maneno. Huyu hapa anasema makalio yake rectangle. Huyu hapa anasema yani tatizo lake nanilia linashuka hadi kwenye mapaja karibu na ugoko, so anakuwa kama kifaru. Mwingine akaja kwa comment akasema huyo sio Wema wa sasa. I mean, huyo sio Wema wa sasa, ni yule wa zamani. Wa sasa si skaveta zile za pale Jangwani. Sio utani wa ngumi. Sasa mwingine akaja akacomment akasema bora kijungu tu na kijungu kipo nini tena jamani. Mwingine alikuja hapa akasema na shepu mbaya, mahipsi manne. Huyu hapa anasema mimi jamani, eti mimi ni mwanaume nina shepu nzuri kuliko Wema. Haya. Mwingine alicomment hapa akasema hips zipo chini, hips zipo chini. Ndivyo alivyoumbwa jamani, ka waja kwa kukosoa hamjambo. Mwingine akacomment akasema trako refu sana. Mwingine alicomment hapa akasema hips I mean, mwingine alikuja hapa akacomment akasema madamu wetu mbona hips zake zimeshuka magotini au umeedit wewe? Mwingine anasema sijaelewa shepo. Mwingine akaja akacomment akasema uwi, mbona nilia Wema, mbona kama linachuruzika jamani, yani hilo trako. Huyo hapo mwingine akasema zamani hakuwa na haya ya kujibinua au kugeuka, akikuangalia tu, I mean, akikuangalia tu kwa mbele shepu imejichonga, siku hizi eti mpaka ajibinue. Huyu hapa mwingine alisema kwamba huyu ana hip dip, yani ndio maana hata yani huyu ana hip dip ndio maana hata wengi wenu mnao, but kwa sababu ni Wema basi maneno yanawatoka. Yani ni hip dip kama alivyokuambia awali, ni maumbile tu, kila binadamu anaumbwa kivyake. Kwa kuna wengine wanakuwa na hizo hip dip kwa maana kwamba unafahamu vile dip, yani kama kuna kuwaga na kashimo fulani hivi ama kabonyeo fulani ambako kanakuwa yani hakuko na usawa. Hapo kuna bonyeo alafu kwa chini kunakuwa kuna jazia. Kuna baadhi pia ya watu, time dada ambaye unanisikiliza sasa hivi, jaribu kujiangalia hips zako ziko vipi. Pengine zipo kama za Wema Sepetu alafu unaweka hapa comment yako alafu unamsema Wema Sepetu, lakini wakati wewe pia mwenyewe uko hivyo hivyo. Mwingine alikuja anasema kigodoro kimekaa vibaya, kuzi wewe ukikonda umekonda mpaka trako lilishuka sana, leo imekuwaje tena? Huyu hapa anasema kwamba jamani wa dada mtuliage, mnamuona dada yenu anahangaika. Mwingine hapa akaja akacomment sasa hii kwenye posti nyingine ya Kerima Story. Mwingine alicomment akasema kwamba hips na nanilia havina mawasiliano mazuri, yaani kwenye somo la history tunasema poor communication. Hapa anasema mbona hips ziko chini sana. Hapa anasema huyu Wema hata anipe jamani, okay. Huyu hapa anasema ndio Mtanzania mwenzetu, hatuwezi kumtenga tena. Mwingine akamshauri Wema aende Uturuki akasawazishe shepu, sio kwa side pocket hizo. Kwa wengi sana wamecomment hapa, anasema hakuna kitu, ukikaa kwa kutulia, ukienda muuliza maamuzi yapi anayajutia katika maisha yake, basi atakumbuka haya ya kupunguza mwili. Mwili wa Wema ulikuwa ndio kielelezo chake na ndio kitambulisho chake. Majuto ni mjukuu, ule mwili alitakiwa aupunguze kwa mazoezi, asiende gym na sio alichokifanya. Haya sasa, watu wengi sana wamekuwa hawamuelewi Wema Sepetu kuhusiana na huo mwili wake.
Nimeamini wengi sana walikuwa hawajamuona kwa ukaribu ama akivaa nguo hizi ambazo zinamchonga kabisa kabisa, kwa sababu kuna muda watu walikuwa wanausifia sana mwili wa Wema Sepetu, and kuna mavazi na mavazi pia ambayo yanamfanya mtu aonekane kabisa, ama yani ile nguo kama iko kushape zaidi na kuonyesha kila kitu, hadi usikuta yani hadi kitovu kabisa kinakuwa kinaonekana, yani kinakuwa kinajichora, yani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinajichora. Sasa hii nguo aliyovaa Wema Sepetu ndo imeweza sasa kuzua mjadala, na watu wanamwambia hips mbona ziko chini, wengine wanamwambia hapana, nenda Uturuki ukasawazishe Wema Sepetu, wewe sio yule ambaye tulikuwa tunakujua. Mwili sawa, lakini sasa hivi watu wanaziponda hizo hips. Anyway, drop comment yako niambie kwa kumwangalia Wema, wewe kwako amekuchukiza au aendelee tu kukaa hivyo hivyo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni.